Tazama, mfalme atamiliki kwa haki, na wakuu watatawala kwa hukumu. Na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujisitiri na dhoruba. Kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu. Tena macho yao waonao hayatakuwa na kiwi, na masikio yao wasikiao yatasikiliza. Tena moyo wa mwenye hamaki utafahamu maarifa, na ndimi zao wenye kigugumizi zitakuwa tayari kunena sawasawa. Mpumbavu hataitwa tena muungwana, wala ayari hatasema kwamba ni karimu. Maana mpumbavu atanena yaliyo upumbavu, na moyo wake utafanya maovu, ili kutenda hila na kusema yasiyo ya kweli juu ya Bwana. Ili kuziacha nafsi za watu wenye njaa hazina kitu, na kukikomesha kinywaji chake mwenye kiu. Tena vyombo vyake ayari ni vibaya, hutunga hila mbaya, ili kuangamiza wanyonge kwa maneno ya uongo. Mtu muhitaji ajaposema maneno yenye haki, bali muungwana huwaza mambo ya kiungwana, naye hushika sana mambo ya kiungwana. Inukeni enyi wanawake wenye raha, isikieni sauti yangu. Enyi binti za watu msiokuwa na uangalifu, tegeni masikio yenu msikie matamko yangu. Maana mtataabishwa siku kadha wa kadha zaidi ya mwaka. Enyi wanawake mliojikinai, kwa sababu mavuno ya mizabibu yatakoma, wakati wa kuvuna vitu vya mashamba hautakuja. Tetemekeni enyi wanawake wenye raha, taabikeni, enyi msiokuwa na uangalifu, jivueni, jivueni nguo zenu kabisa. Jivikeni viuno nguo za magunia. Watajipiga vifua kwa ajili ya mashamba mazuri, kwa ajili ya mzabibu uliozaa sana. Juu ya nchi ya watu wangu itamea michongoma na mibigili, naam, juu ya nyumba za furaha katika mji ulio na shangwe. Maana jumba la mfalme litaachwa. Mji uliokuwa na watu wengi utakuwa hauna mtu, kilima na mnara utakuwa makao makuu ya wanyama milele. Furaha ya punda mwitu, malisho makundi ya kondoo, hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu. Hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kwa msitu. Ndipo hukumu itakaa katika jangwa, na haki itakaa katika shamba lizaalo sana. Na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Lakini mvua ya mawe itanyesha, wakati wa kuangushwa miti ya msituni, na huo mji utadhalilika. Heri ninyi mpandao mbegu kando ya maji yote, na kuiacha miguu ya ng'ombe na punda waende kokote.